Ndio bwana.
Ni huyu tena.
Nani si shemeji huyo au ni nani wewe?
Amefuata nini hapa kwako?
Alikuja jana akasema kwamba umemfukuza na mimi nimemkaribisha kwa sababu ni shemeji yangu, na usiku alikuja muda mbaya sana. Sasa ningemwacha aende wapi? Na nimekupigia simu zako, simu haipatikani. Tumepiga simu mara ngapi eti shemeji?
Mara mbili.
Mara mbili nimepiga mpaka dakika za mwishoni nikasema sasa hebu kwanza alale. Kesho asubuhi nije naye, ndio nilikuwa nakuja naye kwako sasa.
Huyu mwanamke mimi nimemfukuza kwa sababu huyu mwanamke tangu ashike ujauzito mambo yangu hayaendi, na nashangaa nakuja hapa kwako na mkuta hapa kwako, manake huyu una mahusiano naye.
Mimi sina mahusiano naye kivipi na kati huyu shemeji yangu? Ai bwana, mbona tumefikia huko ndugu yangu? Au kosa langu mimi kumwacha hapa alale?
Ukitaka mimi niamini kama huu ujauzito sio wa kwako na hauna mahusiano naye, huyu mwanamke mfukuze, kwa sababu mimi huyu sielewani naye na siwezi kuwa na ukaribu na wewe wakati mimi huyu mpumbavu mwenye mikosi upo naye wewe. Kwa hiyo kuna mambo mawili, mtimua huyu nikupe pesa au baki naye ukose pesa. Maamuzi ni yako.
Mimi kwa hiki unachokizungumza sawa, kwa sababu ya ile issue yetu mimi sina jinsi. Sawa, mimi namfukuza. Shemeji, mimi naomba wewe mwangu umeishi hapa, naomba uondoke.
Wewe wa nini huwa kumtoa wewe? Toka huyu hapa kumtoa huyu mpumbavu. Toka nenda wewe. Huyu ana mikosi, usiwe karibu naye huyu. Unaona kwa karibu naye mtu kama huyu?
Sasa lakini swala ni moja.
Usiwe naye karibu, huyu ana mikosi.
Lakini wewe ndio ulinitambulisha, mimi nisingemfahamu kama bila wewe.
Nisikilize, mimi ndo nimekutambulisha, mimi ndo namfukuza, mimi hapa ndo namfukuza. Toka. Toka. Toka mpumbavu wewe. Huyu sio mtu wa kumfuata yule.
Ila isaya ya maisha tu.
Achana mambo hayo. Achana mambo hayo. Twende nikakupe dira hiyo. Na usingemfukuza ungekufa njaa mwaka huu.
Karibu dada. Karibu mhudumu.
Samahani dadangu, mimi nina matatizo.
Bila samani. Ya nini?
Nilikuwa naomba unisaidie chakula kidogo maana nina njaa sana.
Ya shilingi ngapi?
Hapana, hapa sina hela yoyote.
Dada we mwanga ni mimba ndio imekuvamia ule mbote huo umeenda kudanga danga.
Dada samani, mhudumia afu mimi nitalipa. Safari ndefu eh? Pole. Hapa ndo nyumbani, jisikie ndo nyumbani kabisa kama nyumbani kwenu.
Asante.
Ila nakuonea huruma maana ujue kabisa kama wanaume hawanaga huruma kabisa na wanawake. Wakiwa wanakuhitaji tu ndo wanaweza kukuhudumia, lakini zaidi ya hapo, karibu mwaya.
Ndugu wangu,
Niambie kaka.
usishangae kwani nimekuja usiku nyumbani kwako na habari njema sana.
Habari gani hizo?
Nimemtimua yule mwanamke leo.
Usiniambie.
Nimeshamtimua yule mwanamke. Tena nimemtimua mchana kweupe.
Kaka, ya kweli ya maneno?
Nimemtimua mchana kweupe.
Umefanya jambo zuri kaka.
Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikikufikishia hizi habari, lakini pia nikija nikuombe radhi katika yale maongezi ya ile siku, kama kuna sehemu nitakuwa nimekukwaza labda hujapenda, tusameheane kwa sababu sisi ni ndugu.
Kaka, mimi nilishakusamea muda tu. Nilijua ni mambo ya kifamilia, nilishakusamea na mimi nilikuwa nataka nikutoe sehemu mbaya nikuweke sehemu nzuri. Kwa sababu yule mwanamke ni ana mikosi na nuksi katika familia yetu, yani angeiharibu kabisa.
Ndio maana nakupenda sana mdogo wangu, una ushauri mzuri. Yaani una ushauri mzuri, ndio maana nakupenda sana mdogo wangu. Kwa hakika
Si ndugu, inabidi tushikamane.
najivunia sana kuwa na wewe mama.
Yeah, sasa mimi nikuache. Naona kwa usiku sasa hizi pumzika, mimi nichukue boda hapo. Kwa hiyo kesho na imani ule mpango unaniambia naweza nikakutimizia.
Ah, poa kaka.
Haya.
Ah, karibu tena.
Haya sawa.
Haya, uwe na
Habari?
Salama kwema?
Mama mzima.
Mzima, karibu.
Feti Biliani yupo ndani?
Da Fatuma?
Eh.
Ayo.
Ah, vipi na wewe unatoa huduma?
Huduma?
Ah, wewe mgeni. Basi akija Feti Biliani utamwambia Masumbuko alikuja. Sawa?
Haya, vipi mama Nyamtumbo? Naendeleaje?
Safi. Hajambo kabisa.
Shoga yangu pole, mimi siwezi. Wewe unawezaje?
Naweza hivyo hivyo. Unajua nimemuonea huruma toka ile siku ya kwanza nilipoanza kumsaidia.
Mimi siwezi kwa. Kwa anafanya kazi gani hapo nyumbani?
Nitampa kazi gani na ule mtumbo?
Anafanya kitu gani? Mbona kazi zipo nyingi? Kazi zetu uzijui. Kuna wababa mabaa huko akiona yule mtu anachanganyikiwa. Mtafutie kazi, usizubae.
Kumbe unaweza kupata pesa kutokana na yule.
Unapata tena nyingi tu. Kwa nini akae bure? Kwa nini wewe umemtia mimba? Kakako amemtia mimba?
Sijamtia mimba, alafu kila kitu yani najikuta na mzigo mkubwa unajua.
Sasa
Maana kula kwake, kuvaa kwake.
lazima mpaka kuvaa. Sikaja na mabegi yake wewe.
Hakuna mavazi mule mule, kabla tu vifaa tu vya nini vya hospitali.
Eh, ino kali ndugu yangu. Wewe unatakiwa upewe kanisa kabisa usaidie.
Ila shoga yangu mpaka hapa tayari ushanidambua. Ninachokifanya mimi na atakifanya iko iko. Haba wa pesa.
Tena kuna mtu anapiga hapa, huyu hapa. Ngoja, nikitoka hapa na kuunganishia. Sasa ile mida yetu baadaye tutakutana.
Si pale pale lakini.
Pale pale mida yetu ile saa 6, saa 5.
Haina shida.
Na haya poa, msalimie wewe mama Mtumbo.
Haya.
Haya.
Hamna, nakaa na rafiki yangu.
Mambo.
Poa. Nimekuja na mteja wangu, nataka nimhudumie. Kwa naomba utupishe kidogo kwa masaa kadhaa.
Asa mimi nitaenda kulala wapi?
Utalala hapa kwa masaa kadhaa tu.
Oya. Kwani tusingie wote watatu, afu mimi kahela nitaongeza fresh tu.
Tamaa tu. Kama nilivyokuambia, kwa masaa kadhaa tu, achukue muda mwingi.
Afu mwenyewe siendi dakika nyingi wala nini? Chache tu.
Na kumekucha. Na kuna hizi nguo hapa, natakiwa ufue. Sawa.
Vipi kuhusu chai?
Chai.
Unafikiria kunywa chai? Ujue kama kuna kufanya kazi pia. Sawa? Fua nguo, kuna vyombo pale vinakusubiri. Na kuhusu hela utaikuta pale kwenye meza. Lu! Lu!
Abe.
Njoo. Natoka ila na mgeni wangu anakuja. Ni mgeni wangu lakini anakuja kwa sababu yako. Nataka umburudishe leo, umpe vitu adimu, umpe vitu vizuri, umpe vitu vya Mama K. Umenielewa?
Sasa dada, mimi na hii hali kweli nitaweza?
Kitu kipi ambacho anachoweza kufanya? Kipi?
Ni bora tu ukanitafutia kazi nyingine. Mimi siwezi hiyo kazi unataka kunipa.
Ningekuwa na kazi nyingine ya kufanya au ya kukutafutia wewe, basi mwenyewe ningefanya kwanza alafu ndio uje wewe. Kama nilivyokuambia.
Odi. Odi.
Karibu. Sasa hizi.
Kwa utambulisho, mimi naitwa mjomba wake Ru. Nimeambiwa Aru yuko hapa kwako.
Ah, Lu bwana, wewe ulivyomfukuza na mimi pia hapa kwangu pia nikamfukuza.
Mimi nitegemea una busara kwamba kwa kuwa ameshafika hapa kwako ulikuwa uwajibike wewe kuleta barua nyumbani kwangu. Sasa unanipa majibu kwamba umemfukuza. Umemfukuzia wapi?
Sasa Faza, wewe umemfukuza kwa sababu ana mikosi na mimi pia nikamfukuza kwa sababu ana mikosi. Kwa hiyo mimi napenda nikae na mtu ana mikosi? Hata mimi pia sipendi kukaa na mtu mwenye mikosi. Kama ulivyomfukuza wewe ana mikosi, na mimi nimemfukuza kwa sababu ana mikosi.
Nasemaje? Hayo sio mambo ya kuniambia. Huo ni ujinga ulioufanya. Na kuomba kuanzia sasa hivi huyu Ru apatikane, awe hai au amekufa. Nje ya hivyo sitakuelewa.
Usiseme tu nimtafute, sema tumtafute wote. Kama ulivyomfukuza wewe na mimi pia nimemfukuza, wote tumtafute.
Mimi siwezi kuhusika katika kumtafuta. Kwa mara ya mwisho ameonekana kwako, na wewe ndio uliyemfukuza. Wewe ndio unaijua wapi amekwenda. Usinishirikishe kwenye hilo. Umesikia? Nakupa angalizo. Hakikisha mjomba wangu anapatikana. Vinginevyo.
Karibu.
Asante. Sasa safi nzima.
Salama kwema? Mzima.
Maagizo yangu umepata?
Kutoka kwa nani?
Kwa dadako.
Hapana.
Sawa, tuachane nayo. Tunafanyaje?
Kuhusu nini?
Maana kuhusu nini ujue au?
Na ningejua nisingekuuliza.
Sasa tuache, hebu tuingie ndani.
Uingie ndani ukafanye nini? Eh? Nakuuliza wewe, uingie ndani ukafanye nini?
Ndio maana wewe
Mbona wanaume nyinyi hamna huruma? Unataka ukanifanye nini na hili tumbo langu? Nisikilize nikwambie. Kama umempa pesa dada amekula, naomba ukazifate kwake. Mimi naomba usinisumbue. Usinihusishe kabisa na hayo mambo. Unanielewa eh? Unanielewa vizuri?
mimi ni fundi wa hivi vitu. Sitokuumiza na wala hutaweza kupata tatizo lolote.
Ngoja nikwambie kitu. Kama umesomea shuleni au mtaani, naomba kafanye huko. Sio kwangu mimi. Utanifanyaje hichi kitu na hali yangu? We kaka ukoje wewe? Eh? Naomba uondoke. Nisije nikakuitia mwizi, utakufa dakika 2. Changamka, ondoka. Unanielewa? Changamka nimesema.
Lo! Lo! Ndo fadhila zangu hizi. Ndo shukrani yangu hii. Kwamba msaada wangu si lolote, si chochote. Nimekutoa chini, kulikuwa huna hata chembe, hata viatu vya kuvaa huna wewe mwana Isaya wewe. Maana yako nini? Niaibike mtaani eh? Eh? Hivi unajua kwa heshima gani kwanza nilokuwa nayo mimi, alafu na aibu ulokuja kunivesha mimi leo wewe? Unaijua? Sijui hata nikwambieje. Kwa sababu huna chochote unachokijua na huna chochote unachokielewa wewe.
Umemaliza? Umemaliza na kuuliza? Hivi ni mwanamke gani usiyekuwa na huruma? Wewe ni wa kunifanyia mimi hivi? Yaani unaniletea kabisa mwanaume na hii hali yangu ninakuwa nayo. Eh?
Kwa hiyo unataka nikusaidieje?
Yaani umeniumiza sana. Sana sana sana. Hata kama nina madhaifu yangu mimi mwenyewe binafsi, hutakiwi kuninyanyasa kiasi hichi. Eh? Hata kama sawa nina magumu, nimepitia mengi, wewe umekuja kunisiri, lakini hutakiwi kunilipia kwa hayo. Eh? Kwa hiyo ndio umeamua kunifanyia hivi mimi kisa sina chochote. Huna huruma hata kidogo.
Hivi ninayosikia ni kweli anatoka kwako Lo?
Ni kweli kwangu. Unisikii ninachokiongea?
Ama kweli, maana vijola sasa hivi vishaanza kukupendeza na sura ushaanza kutakata. Unajua hizi pesa zinatoka wapi? Pesa za kufanya wewe ule ushibe, wewe na wewe mwanao, wewe na wewe. Nimeshindwa mimi. Ni mimi ndo nimekushindwa wewe. Sasa naomba chukua kila kilicho chako. Chochote unachokijua ni cha kwako wewe. Huo umekipata hapa, huo umetoka nacho ulipotoka. Huku.
Yaani naona kama vile unachelewa kwa hili lililotokea. Kwa kweli siwezi, nimenawa mikono. Ni bora nibebe kilichokuwa changu niondoke nikahangaike huko mtaani kuliko kubaki hapa na wewe. Mnyama wewe.
Ay, nje. Chukua kila kilicho chako nje.